Hans Raphael, mchambuzi wa Crown Media pale, amedai kwamba Mukwala atakuwa mfungaji bora wa msimu huu. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana kwa hiki ambacho amekisema, na miongoni mwa comment pia kubwa nimeona comment ya msemaji wa klabu ya Yanga amesema tume screenshot hii Ali Kamwe, akisema kwamba tumeiona hii, tumehifadhi, mwisho wa msimu tuone utasemaje. Anasema nilikutana na Mukwala weekend hii pale Mbezi, anajiamini sana. Amesema anataka kuwa mfungaji bora kwenye ligi yetu, na mimi naamini kocha Fadlu anaweza kuwatumia Ateba Leon kushoto na Steve Mukwala kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo anaamini kwamba atakuwa mfungaji bora msimu huu. Nikijaribu kusoma comment za wadau hapa, comment ya kwanza kabisa ndio hiyo ya Ali Kamwe Shaban, msemaji wa klabu ya Yanga, anasema tume screenshot hii. Huyu hapa anasema kupata vichekesho bonyeza nyota. Anasema nimecheka kwa sauti sana. Anasema dogo ushaanza kuvutiwa bangi na lumbulunga jeme. Anasema labda ufungaji wa kamba za viatu. Anasema tu screenshot hii. Anasema safi kabisa, nakubaliana na wewe. Anasema yani hii redio na wachambuzi wao wote ni comedian tupu. Anasema Simba FM hii posti kwa ajili ya try again. Aone mnafanya kazi iliyo aliyoagiza, huwezi kuwa serious, hayo magoli atafunga akiwa benchi. Anasema tutaitunza hii aukawii kuanza kubisha. Anasema Hans Raphael, yani siku hizi uchambuzi umeanza kukushinda baada ya kusema chama Triple C ni daraja C. Yani kama umechanganyikiwa uchambuzi umekushinda. Anasema kwa lipi? Anasema vipi kuhusu Dube? Anasema usitukimbie baadaye. Huyu hapa anasema kamati ya ufundi tupo na tutahakikisha hilo swala linatimia na ikibidi tutamwekea miguu ya Mayele akili za Mzize, ufundi huo tunao. Anasema hichi kitoto kimeanza uchizi, kila siku kinaamka na mfungaji bora mpya kwenye ligi hiyo hiyo moja. Anasema kumbe muda mwingine unaongeaga utumbo hivyo. Anasema umeanza baada ya kukutana ndio unatoa mawazo ama nini? Anasema acha kudanganya wenzio bana, sisi uambie tu kweli. Anasema ameshiba vibaya huyu. Anasema ila kweli yule Ateba yule winga teleza kabisa. Anasema huyu dogo nadhani jani linamshinda. Anasema huyu naye anapenda kujimaliza. Anasema sio Dube tena, mbona hueleweki bwana mchambuzi. Anasema huyu dogo ashakuwa comedy. Anasema uta screenshot sana. Anasema tumetunza risiti hii. Anasema huyu Ansi sasa hivi toka ametoka Wasafi, heshima na ubora wake aliokuwa nao umeshuka sana. Amekuwa mchambuzi wa hovyo sana tofauti na zamani. Anasema tushaisevu kwa marejesho ya baadaye. Anasema naungana na Mwamba. Huyu anasema uchambuzi RP. Anasema ila Hansi mengine changia kwa kuchombeza tu, usitoe na uhakika hivyo mnatuharibia hichi kituo cha redio bana. Anasema najuaga wewe ndio msemaji mwenye akili na wewe kumbe umeanza kuvuta. Anasema hatutakataa ila haijaweka sawa atakuwa mfungaji bora wa Simba au sio ligi kuu. Anasema ilivyo Wasafi, ulivyokuwa Wasafi ulikuwa mkweli, lakini huku ni kama umeshikiwa bastora shingoni. Anasema na huyu naye kaanza kuwa punguani. Huyu hapa anasema nyuma mwiko mnamwazia Dube awe top scorer wakati tokea Afrika Tanzania hajawahi kufika goli hata 15 kwenye msimu mmoja. Na utopoxi yale majina waliompaga Mayele kipindi kile mmejaribu kumpa na Dube, alafu Dube akakosea masharti ya majini. Anasema hata sasa mbona kuna saa inasemaga ukweli. Anasema alafu huyu jamaa wa kuitwa Hansi alivyoondoka tu Wasafi akili nazo zimeanza kupayuka. Anasema media partnership, anasema ila Mudi natoa hela nyingi sana kwa mwandishi wa wachambuzi. Anasema mtoeni kwenye kipindi bado ana hangover huyo. Anasema acha ni wai mwezi wa 5 mwakani. Anasema mtabiri mwenye 1 na 2. Anasema wakacha benchi. Anasema atakayeanzia kikosi cha kwanza na Diarra pekee. Anasema tumetunza risiti. Anasema anajiamini sana au sio? Anasema kaka wenye roho wajinyonge. Anasema imani ni kubwa sana kwake dogo, huwa Ana matatizo gani huyo? Anasema hichi kitoto kisnichi kinachokuja kugeuka baadaye, sasa bora aliondoka Wasafi. Anasema anapenda sana michongo ya utabiri. Anasema tumekupa kazi uitunze. Alikame screenshot tu. Anasema hatukucheki wala hatukushangaa, lakini hii posti tunaiweka kabatini kama nguo ya Pasaka. Anasema una uhakika ya kuandamana homeboy? Anasema hapa umepoyanga. Anasema sasa tunatunza na hii. Anasema siku hizi media imekaa kikolokolo tu. Anasema usifanye vitu kwa kuogopa Hansi hata utafelishwa, we chapa kazi. Anasema punguzeni uchawa basi. Anasema so kukutana naye ndiyo tayari kashakuwa mfungaji bora. Anasema huyu dogo hana msimamo, anahangaika sana. Anasema Mukwala ni daraja A alafu Chama daraja C la Hansi. Anasema nice news. Anasema huyu dogo Hans Raphael bangi zinamsumbua. Anasema hivi bangi sasa mdogo wangu. Anasema mfungaji bora ni Baleke au Dube. Anasema kumekucha, yani kama kuna mtu anaweza kuscreenshot hii basi afanye mapema, maana wiki mbili tu jamaa atakuja na hoja ya hovyo kwa Mukwala. Anasema Yesu ni jipo. Anasema wachambuzi wengine wanalipwa pesa wawape promo wachezaji. Anasema andika utumbo wako na wewe tuscreenshotie sasa. Anasema Hansi acha kuzingua na wewe, mara o Dube atakuwa mfungaji bora, mara o Mukwala, mara o Kibu Dennis, unatuzingua bana. Anasema umekunywa chai ya paka huyu. Anasema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini maneno yako. Anasema huyu dogo amekuwa muongo muongo sana. Hansi moyo ukumbe. Anasema wa ligi ipi hiyo? Anasema huyu Hansi hata ana tofauti na wale wadada wa kitambaa cheupe. Hana msimamo. Anasema sasa mwezi wa 5 sio mbali. Anasema mfungaji, anasema labda mfuga kuku au, anasema au kwa sababu bosi ni Simba, akiwa anamaanisha Ali Kiba kwa sababu ni shabiki wa Simba, amehamia kule kutoka Yanga. Lakini pia Crown Media imekuwa ikitumiwa sana na Simba kwenye issue za Simba Day. Tumeona Simba Day iliyopita Crown walikuwa ndio media partner. Kwa hiyo watu wengi wanahusisha na hizo media partner. Na nilikuwa nikusomea pia walichomjibu wadau Ali Kamwe alivyosema tume screenshot hii. Huyu hapa akaja akamjibu akisema kabisa, yani Mukwala awe top scorer. Anasema itunze itakusaidia kumbukumbu. Anasema Ali Kamwe kaka hupitwi. Anasema wacha tusubiri maana wachambuzi wa bongo hawaleti facts ila miemko tu. Anasema tushampoteza kijana. Anasema vizuri na sisi tumechukua yako, mwisho wa siku tutawapa matokeo wote wawili, ila all in all kazi yako iko vizuri, big up. Sawa, ngoja tusubiri alichokisema Hans Raphael ambacho kimeibua hisia nyingi sana kwa wadau tofauti tofauti, kama Mukwala atakwenda kumaliza kama top scorer ndani ya ligi ya NBC Premier League. What's your comment pia kwa upande wako, tuachia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.